Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanahars Bilioni HAJI_MANARA ameondoka rasmi katika klabu ya Simba and finally msemaji mpya ameweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kukava nafasi ya HAJI_MANARA kwa kipindi cha miezi miwili. Na kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambaye inamilikiwa na Simba Sports Club, wameweza kushare na sisi na kututaarifa taarifa hiyo ya kwamba ni miongoni mwa taarifa za uhakika, HAJI_MANARA hatunaye tena, ameondoka. Sijajua atakuwa ameelekea timu gani by this time around, lakini hatunaye tena kwenye timu ya Simba. Niko tayari kukusomea kile ambacho Simba wenyewe ameweza kukiandika. Najua pia uko tayari kuweza kuungana na mimi, lakini kwa mgeni ambaye ndio kwanza umepata nafasi ya kuweza kutembelea hapa HBTV, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Simba wameandika taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu hii kwa kipindi cha miezi miwili. Katika kipindi hicho, Kamwaga atashiriki katika maboresho ya miundombinu na utendaji wa idara hiyo. Kamwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo mbalimbali vya ndani na kimataifa. Kamwaga anaijua vizuri klabu ya Simba na historia yake, kwani amewahi kuitumikia katika nafasi za msemaji wa klabu hiyo na kaimu katibu mkuu wa Simba. Wakati huo huo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu HAJI_MANARA ya kutoendelea kudumu katika nafasi ya msemaji wa klabu hiyo. Bodi inamshukuru kwa maneno aliyoyatumia kuwaaga wana Simba katika kundi la viongozi wa Simba, Simba HQ. Kwa kazi aliyoifanyia klabu hii katika kipindi hicho chote alichoshika nafasi hiyo, tunashukuru na inamtakia heri katika shughuli zake. Mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano na idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali za ajira katika kipindi cha wiki chache zijazo. Imetolewa na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba tarehe 28 Julai 2021. Sasa ni moja kati ya taarifa ambazo zimeweza kutoka siku hii ya leo. Najua pia huenda na umebahatika kukutana nayo kwenye baadhi pia ya mitandao ya kijamii. Simba wameandika taarifa kwa umma, wakamaliza hivyo, wakaweka pia hashtag nguvu moja. Nimesoma komenti nyingi sana za wadau ambao wameweza kujitokeza na kutoa maoni yao. Of course, zilizo nyingi sana zinailaumu timu ya Simba kwa kusema kwamba wameweza kupoteza msemaji wa muhimu sana. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanasema da, naona klabu inaenda kupoteza hamasa sasa hivi. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kujitokeza. Lakini pia official Tony yanasema hivi: ila kwa Manara tumepoteza mvuto kwa upande wa Simba na Yanga kiutani. Manara alitumia sana utani wake kuifanya tasnia ya michezo kuongeza kupambana na hasa hizi timu mbili kubwa hapa Tanzania. Mimi binafsi nilimpenda sana HAJI_MANARA na nimeumia sana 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 sana. Sijajua kwa mwana HAS_BILLION kwa upande wake yeye ana lipi la kuongea kuhusiana na HAJI_MANARA, tuambie kwa njia ya comment. Lakini pia sitokuacha hivi hivi, naomba nikupeleke ukatazame baadhi ya mambo ambayo HAJI_MANARA aliwahi kuyafanya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wanahabari wenzangu na Watanzania ambao wanatusikiliza hivi sasa kupitia partners wetu kwa maana ya official broadcaster wa Simba Azam TV, lakini pamoja na kupitia page zetu zote za Simba, lakini na kwa wale ambao wengine wanaorusha moja kwa moja mkutano huu muhimu kwa siku ya leo kwa faida ya mpira, lakini na kwa faida ya klabu ya Simba. Leo hatujawaitia jambo lingine, labda expectation zenu zilikuwa kwingine, lakini always nawaambia Simba huwa mambo yake huwa hayatabiriwi. Yaani huwa hatokei mtu akajua tunachokuja nacho. Tumetengeneza hivyo, mfumo umetengenezwa hivyo kwenye bodi yetu na sisi kwenye management. Kwa hiyo najua wengine labda mlikuwa mnajua leo tunakuja hivi, kumbe Simba leo inakuja na jambo kubwa kuliko ambalo nalifikiria. Kesho Mwenyezi Mungu akipenda, tarehe 14 August tunazindua wiki ya Simba. Wiki ya Simba. Nafahamu ukiacha mwaka jana kutokana na mabadiliko ya ratiba za Champions League, miaka yote wiki ya Simba kilele chake inakuwa ni tarehe 8, ile siku yenyewe inaitwa Simba Day, tarehe 8 August. Na kwa kuwa mwaka huu kutokana pia na mabadiliko ya ratiba za ligi kote duniani ikiwemo Tanzania, imebidi tubadilishe wiki ya Simba na Simba Day yenyewe, badala ya kuwa tarehe 8, safari hii kwanza, kesho ndio inaanza wiki ya Simba na kilele chake ni tarehe 22, siku ambayo ndio ile mnaita Simba Day. Wiki hii ya Simba inaitwa Champions Week. Champions Week sponsored by SportPesa. Wiki ya mabingwa inaitwa. Wiki hii mabingwa tunajinafasi. Tunaomba Watanzania wengine watuachie wiki yetu. Tunalo jambo letu. Kilele chake ni tarehe 22 August. Tuna mambo mengi tunatarajia kuwafanya katika Champions Week. Na pale kwenye Champions League Week inaokaa pale juu, inakuja chini yake another level. Mwaka jana tukuja nini? Next level. This is Champions Week, Champions Week another level, sponsored by SportPesa. Ndio main sponsor wa club ya Simba. Narudia, Champions Week another level. Ndio maana Champions League Week, ndio maana ya kuweka hizo trophies. Bahati mbaya sana flight imechelewa ya ile trophy yetu tulioichukua jana kule Mwanza, takiwa nao likae hapa. Msimu mmoja tumepata mataji manne. Mataji manne. Hakuna klabu iliyofanya hivyo Tanzania. Official trophies za nchi. Sio trophies za nchi, yani za taifa. Zote nne tumechukua. Na kama ligi ya vijana ikiendelea, tunachukua na ya tano. So far tunaongoza ligi ya vijana na 17. Maana yake huo ndo ukubwa wa klabu ya Simba. Ndio maana tumesema another level. Tuna kwa wanawake, kwa vijana, si Champions ya nchi, Azam Federation, Charity Shield, kila kitaji litakalotokea nchi hii tunabeba. Kwa hiyo tumeanza hivyo na ndio maana tunaita another level, na naamini wanahabari kupitia nyinyi mtatusaidia sana katika kuelezea wiki yetu hii. Kesho tuna mambo makubwa matatu katika mwanzo wa wiki ya Simba au Champions Week. Mchana tunatarajia kuzindua new logo Logo mpya ya klabu ya Simba. Najua Simba imeingia katika mabadiliko ya kimfumo, kwa lazima tuendane na matakwa ya sasa. Logo yetu sio kwamba ilikuwa mbaya, lakini tumeiboresha ili iendane na matakwa ya sasa ya soko la mpira na soko la kibiashara. Mliona katika account zetu tukiwaomba Watanzania wa create na wanasimba watuletee logo zao. Baada ya majadiliano, bodi imepitisha logo ambayo kesho mchana tunatarajia kuilaunch new logo ya klabu ya Simba. Ndio another level hiyo. Si kwamba tunaondoka katika utamaduni, hapana. Ukiangalia hata clubs kubwa nyingine duniani, Manchester, Chelsea, Barcelona, zote zinafanya mabadiliko ya wakati mwingine club nyingine huku ambazo sisi hatuwezi kufanya zishafanya mpaka mabadiliko ya jezi. Manchester walikuwa wanavaa jezi zao za njano miaka zamani, wakaona tatizo hili, wakaja kuvaa jezi nyekundu. Kwa hiyo sisi tutabaki na nyekundu na nyeupe kama main colors za club, lakini tumeiboresha na kubadilisha logo ya klabu ya Simba ambayo kesho tunailaunch. Kesho hiyo hiyo baada ya muda mdogo tu.
Usisahau kusubscribe, kulike